Mabilioni yateketea moto soko la Mchikichini, habari ambayo nayo inapatikana kutokea kwenye ukurasa wa pili. Uhali gani mpenzi mtazamaji wa AQ Online TV popote pale ulipo, nikukaribishe kwenye kuzifungua kurasa za magazeti ya leo ya Januari 17 mwaka 2022, siku ambayo mashule na sehemu mbalimbali za taasisi ya kielimu zikiwa zinafunguliwa kwa wale ambao walifunga kwa mwezi Desemba mwaka 2021, basi hivi leo nao wanaanza siku yao na kurudi katika majukumu yao ya kila siku. Lakini pia tunawakaribisha kidato cha kwanza na darasa la kwanza kwa muhula huu mpya wa masomo, na wanaingia katika level nyingine ya masomo. Nami niwakaribishe, nitumie nafasi hii kuwakaribisha katika kuzifungua kurasa za magazeti ya leo. Lakini pia usisahau basi kusubscribe na kubonyeza kitufe cha notification katika YouTube channel yetu ya AQ Online TV. Na pia vile vile tufuatilie kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook @aqonlinetv. Wakati wote huo utakuwa nami Ramadhan Jande. Na miongoni mwa magazeti ambayo tunao leo hii katika meza yetu ni pamoja na gazeti la Mwananchi, pia vile vile tunalo gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, bila kulisahau gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na moja kwa moja twende kulianza gazeti la Mwananchi, habari ambayo imepewa kipaumbele kwa siku hii ya leo: chekeche la uspika, vikao vya uamuzi kuwachuja wagombea vyaanza leo, CCM mmoja ADC achukua fomu. Habari ambayo imeandikwa kutokea pale katika ukurasa wa 4. Soko la Karume la teketea, wa machinga walia hasara, na kuna habari picha hapa ikiwaonyesha wafanyabiashara na wakazi wa jiji la Dar es Salaam wakiangalia eneo lililoteketea katika soko la Karume jijini Dar es Salaam siku ya jana. Soko hilo liliwaka moto juzi usiku na kusababisha hasara ambayo kiwango chake hakijafahamika hadi hivi sasa. Sababu daraja la 4 kufunika kidato cha 4, ukurasa wa pili una habari hiyo kwa kina zaidi. Kesi za Sabaya Mbowe leo tena, habari hiyo utaipata pale kutokea kwenye ukurasa wa 6 na wa 8. Serikali ya hakiki mkataba mradi wa Bagamoyo, habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 5. Na sasa nikupitishe katika vichwa vya ndani kwa upande wa ndani na kutokea kwenye ukurasa wa 5, Rais Samia atajwa kwa turufu 3. Na kwenye ukurasa wa 7, bandari Dar es Salaam kuhudumia shehena tani milioni 25, shilingi bilioni 100 kuboresha mabwawa. Na kwenye ukurasa wa 8, Loliondo wapinga ardhi yao kumegwa kuwa hifadhi. Treni yaanza mwaka 2022 vibaya. Ni kwa nini? Basi pata nakala yako ya gazeti la Mwananchi ili uweze kujua habari hiyo kwa kina. Na kutokea kwenye ukurasa wa 12, Bashungwa aonya minyukano TARURA, NIMR kutafiti uchimbaji Chunya. Na kwenye ukurasa wa 22, habari za kimataifa ni kuhusiana na kifo cha rais wa zamani wa Mali Ibrahim Boubacar Keita mwenye umri wa miaka 76 amefariki dunia siku ya jana. Aliongoza nchi hiyo kutoka mwaka 2013 hadi alipopinduliwa madarakani mwaka 2020. Trafiki apigwa risasi na wanajeshi Uganda. Mauzo ya mafuta gesi ya panda Libya. Upinzani wamshukia waziri mkuu kuvunja sheria akiri. Wapi huko? Basi jua kuwa ni habari kutokea Uingereza. Na kwenye ukurasa wa 23, TANAPA ya komana utalii wa ndani, Shinyanga yaanza kukabili ukatili, mwitikio chanjo ya uviko pwani bado kabisa. Kwenye ukurasa wa 24, Majaliwa akerwa tabia wa Tanzania kuzembea, soko la Ndugai litaendelea kutumika, wazazi msiwalaze watoto na wageni, RC atoa maagizo kijiji cha Ndulungu. Hizo ndizo habari ambazo zinapatikana kutokea kwenye gazeti la Mwananchi kwa hii siku ya leo. Na sasa nilikamate gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari ambayo imepewa nafasi kubwa na kupewa uzito ni janga, moto wateketeza soko la Mchikichini, timu yaundwa kuchunguza, Samia mpango watuma salamu, habari ambayo inaendelea kutokea pale kwenye ukurasa wa pili. Wakulima wagoma kuuza korosho, habari ambayo utaipata kwenye ukurasa wa 3. Wiki ya mchujo uspika, ukurasa wa 4 una habari hiyo kwa kina. RC asisitiza wananchi kuchanja uviko 19, ukurasa wa 9 una habari hiyo. Na sasa nikupitishe kwenye vichwa vya ndani kwa upande wa ndani wa gazeti la Nipashe. UDSM yampa tuzo Rais Samia, ajali ya treni ya ua ya jeruhi watano, ni habari kutokea kwenye ukurasa wa 3. Na kwenye ukurasa wa 4, Njombe yapewa mabilioni miradi maendeleo. Na ukurasa wa 7, mwanafunzi mwenye ulemavu asaidiwa vifaa vya shule. RC aagiza ujenzi kufanyika saa 24. Na kwenye ukurasa wa 9, TASAF yalipa bilioni 9.2 kaya maskini, DAWASA yaongezewa eneo la kuhudumia. Kwenye ukurasa wa 10, mradi kuchunguza upya kesi ukatili kijinsia waanza, watakaoshindwa kupeleka watoto shule kukamatwa. TBS elimisha wazalishaji wasambazaji bidhaa. Na kwenye ukurasa wa 15, habari kutokea jiji la Dodoma, TANESCO kuendelea kuunganisha umeme kwa shilingi 27,000. Silinde akumbusha ratiba za masomo kuzingatiwa. Samia kufungua jengo la jumuiya ya wazazi. Kwenye ukurasa wa 16, habari kutokea mkoa wa Mbeya, halmashauri zashauriwa kutenga bajeti shule mchepuo Kiingereza. Kampuni zinazonunua tumbaku zajiondoa. Maduka 8 yafungiwa kwa kuuza mbegu feki. Ukurasa wa 17, habari kutokea kule Zanzibar. Taasisi ya Marekani yasaidia vifaa tiba Wizara ya Afya. World Mobile e-Government zaingia makubaliano. Jihadharini kutoa zawadi ya mitungi yenye gesi ndani. Kwenye ukurasa wa 18, habari kutokea mkoa wa Lindi. RPC atunuku askari 15 uwajibikaji mzuri, milioni 187 kutolewa kwa wajasiriamali. Habari ambayo inatokea kule wilaya Kahama mkoa wa Shinyanga. Shule yataja siri wanafunzi kufanya vizuri, habari kutokea mkoa wa Pwani pale Mkuranga. Ukurasa wa 19, tahadhari kutokea tsunami yatolewa, habari za kimataifa. Boris Johnson hatihati kujiuzulu kwa kukiuka masharti corona. Seneta Haiti ahusishwa na mauaji ya Rais Jovenel Moise. Ni gazeti la Nipashe, ndivyo ambavyo natamatisha kukufungulia kurasa na kukuletea kurasa kutokea kwenye gazeti hili. Na sasa nilikamate gazeti la Habari Leo, habari ambayo imepewa kipaumbele kwa ukurasa wa mbele, miradi ya kimkakati yazidi kuchanja mbuga, habari ambayo utaipata kutokea kwenye ukurasa wa 3. Samia atajwa turufu ya maendeleo, apewa tuzo, ukurasa wa 2 una habari hiyo. Magonjwa ya ngono tishio migodi ya Chunya, habari ambayo utaipata kutokea kwenye ukurasa wa 4. Ikulu Chamwino kukabidhiwa Mei 2022, habari ambayo inapatikana kutokea kwenye ukurasa wa 2. Mabilioni yateketea moto soko la Mchikichini, habari ambayo nayo inapatikana kutokea kwenye ukurasa wa 2. Ole Sabaya na wenzake leo kuanza kujitetea, ukurasa wa 4 una habari hiyo kwa undani zaidi. Na sasa nikupitishe kwenye kurasa za ndani na kutokea kwenye kurasa wa 2, heka heka za wanafunzi kuanza hivi leo. Na ukurasa wa 4, bilioni 130 kuchimba visima mabwawa kunusuru mifugo. Sabaya wenzake kuanza kujitetea leo, habari ambayo tumekwisha iona kwa upande wa mbele. Ukurasa wa 5, TPA yajivunia ufanisi wa bandari zake, yaazimia kuzalisha shilingi trilioni 1. Na kwenye ukurasa wa 6, tahariri ya mhariri Habari Leo siku hii ya leo, hongera waliofaulu mitihani, jitihada zaidi zinahitajika, tumejifunza ufaulu, ni wazo lake Danstan Dunstan Mhilu. Na kwenye ukurasa wa 7 habari kutokea Mchinga kule, watakiwa kusimamia miradi kwa weledi. Mbunge Sanga azungumzia milioni 700 za maendeleo, habari kutokea kule Makete. Maofisa jeshi la uhifadhi waanza mafunzo. Na kwenye ukurasa wa 8, bei ya viungo vya mboga dai haishikiki. RC aenda kutoa pole wafiwa ajali iliyoua waandishi, habari kutokea kule Simiyu. Na kwenye ukurasa wa 15, vijana watakiwa kuchangamkia mafunzo ya urasimishaji ujuzi, habari kutokea mkoani Arusha. Baba mbaroni kwa kumbaka bintie, habari kutokea Kiteto. Tanfoam watoa aina mpya ya godoro. Kwenye ukurasa wa 16, treni yapata ajali ya ua mmoja ya jeruhi watano. ADC yajitosa kuwania kiti cha uspika. Mchujo wanaowania uspika CCM kuanza hivi leo. Na kwenye ukurasa wa 18, TBS yafunda wafanyabiashara tamasha la 8 la biashara Zanzibar. TPA watakiwa kusimamia kwa weledi uendelezaji miradi. Kwenye ukurasa wa 19, habari ya kanda ya Ziwa, RC Shinyanga amwezesha kifaa boda wa kike. Wahandisi wa halmashauri watakiwa kusimamia miradi. TANAPA waanzisha program ya kuvutia utalii kwa wasomi, habari ambayo inatokea kule mkoani Mwanza. Na kwenye ukurasa wa 20, DAWASA wapewa jukumu la kulisha Kazimzumbwi. CCM Iringa yaridhishwa na utekelezaji miradi ya barabara. Na hivyo ndivyo ambavyo nami namaliza kuletea kurasa za magazeti kwa siku ya hivi leo. Niendelee tu kukusihi usiache kusubscribe kupitia YouTube channel yetu at AQ Online TV, na pia vile vile tufuatilie kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook at AQ Online TV. Huko utakutana na habari, matukio na makala tofauti tofauti. Na kama ilivyo ada, huwa tunaianza siku yetu na juma letu kwa neno la leo ama falsafa za maisha. Na hivi leo nikwambie tu kuwa sio kwamba utalia milele, sio kwamba utakuwa mtu mnyonge na wa kuonewa tu siku zote. Mungu wetu yupo, anajua mapitio yako na maumivu yako. Hao ambao wanakupiga vita na kuwa chanzo cha maumivu yako, siku yako ipo tu, wataiona furaha yako, wataiona heshima na baraka ambazo Mungu amekuandalia. Nikwambie tu kuwa usikate tamaa. Naam, nikutakie tu asubuhi njema na utekelezaji mwema wa majukumu ya leo. Kwa niaba ya chumba cha habari kutoka hapa AQ Online TV, nikiongozwa na Mohamed Khan, jina langu ni Ramadhan Jande.